Kuna hikaya wanaisimulia, wanasema kwamba kuna mtoto mmoja alimuona binti akampenda, akataka afunge naye ndoa, akenda kwa baba yake kwenda kumshauri juu ya kumuoa mtoto yule. Baba alipomwangalia yule mtoto kwenda kufuatilia, alipomuona akamwambia, mwanangu, huyu ni ndugu yako, lakini mamako hajui. Basi akatoka akatafuta mwingine, akampata mtoto mwingine, akamweleza babake. Jawabu ya baba ikawa ni ile ile, huyu muache kwa sababu ni ndugu yako na mama yako hajui. Akatoka akenda akatafuta mwingine watatu, akampata. Akaja akamwambia babake, babake akamwambia, na huyu ni ndugu yako lakini mamako hajui. Mtoto akakasirika, akenda kwa mama yake akamwambia, mama, baba namueleza kuhusiana na suala langu la ndoa na ninamuonesha mabinti ninaotaka kuwaoa. Binti watatu nishamuonesha wote, ananiambia huyu ni ndugu yako lakini mamako hajui. Sasa nifanye nini mimi? Mamake akamwambia, mwanangu, sikiliza, oa unayetaka katika hao, wewe si mtoto wake pia, lakini yeye hajui vile vile. Umeona sasa nini? Alamul fasad. Hii ndio ulimwengu wa uharibifu. Dunia haitokuwa na raha, dunia haitokuwa salama, haitokuwa nzuri hata kidogo. Kutokana na nini? Kutokana na mambo ambayo tunayafanya. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, dhahara alfasadu fil barri wal bahri bima kasabat aydi nnas liyudhiqahum ba'd alladhi amilu la'allahum yarji'un. Uharibifu umeenea na kudhihiri fil barri, nchi kavu, wal bahri, na baharini, bima kasabat aidi nnas, kutokana na walioyachuma watu wenyewe. Liyudhiqahum ba'd alladhi amilu, Allah subhanahu wa ta'ala anawaonyesha baadhi ya yale walioyafanya, la'allahum yarji'un. Maisha yasiwe magumu. Maisha lazima yatakuwa magumu kwa sababu njia zote za kuwepesishiwa sisi maisha yetu na Allah subhanahu wa ta'ala tumezifunga. Wa daraba Allahu mathalan qaryatan kanat aminatan mutma'innatan yatiha rizquha ragadan min kulli makan. Allah subhanahu wa ta'ala anapiga mfano wa kitongoji ambacho kilikuwa kina amani na utulivu, riziki yake inakuja kwa wingi kutoka kila pahala. Fakafarat bi an'amillah, kitongoji kile kikazikufuru neema za Allah. Faadhaqaha Allahu libasa aljui wal khawf, Allah akakivisha kivazi cha njaa na hofu. Bima kanu yasnaun, kutokana na yale waliokuwa wakiyafanya. Lakini cha kushangaza zaidi ambacho huwezi ukaamini ni kwamba kuna barnamaj ilipitishwa ya uchunguzi kuchunguza hali za zinaa. Simu nyingi zilizopigwa kuelezea matukio haya ilikuwa inaonesha kwamba theluthi ya matukio ya zina ni zina za maharim. Mtu anazini na mama yake, anazini na baba yake, anazini na mdogo wake wa kike au wa kiume, anazini na mwanawe. Hii ndio hali mbaya, hali ya kusikitisha kupita kiasi. Yote hii ni watu kuwa mbali na mafunzo, kuwa mbali na maelekezo ya dini yetu, dini ya Uislamu. Sasa mtu akishafanya utumbo kama huu, anaemewa, anachanganyikiwa, hajui afanye nini, anatamani ima akajiue yeye mwenyewe, anatamani mtoto yule pengine ndio kishaingia kitoto tumboni kimo, na ni kitoto cha babake au ni kitoto cha mama yake au ni kitoto cha ndugu yake au ni kitoto cha mwanawe, kishaingia wahka mtindo mmoja, anakwenda kuitoa mimba, anakiua kiumbe ambacho Allah subhanahu wa ta'ala kashakiandikia kuwa kiishi. Manake uhai wa mtu unaanza tokea tumboni kwa mamake, kikiingia tu pale kinakuwa kiko hai kile, wewe unakwenda unakiua. Tazama Allah subhanahu wa ta'ala alivyoikataza zinaa. Nini alisema? Aliiweka zinaa katika aya mbili ambazo zinakataza mauaji. Allah subhanahu wa ta'ala anisema, wala taqtulu auladakum khashyata imlaq, musiwaue watoto wenu kwa kuogopea ufakiri. Nahnu narzuquhum wa iyyakum, sisi tutawaruzuku wao pamoja na nyinyi. Inna qatlahum kana khitan kabira, hakika kuwaua watoto ni kosa kubwa. Wala taqrabu zina, wala musikaribie zina.
Innahu kana fahishatan wa saa sabila, ni uchafu na ni njia mbaya. Wala taktulu nafsa allati harrama Allahu illa bilhaq, wala musiiue nafsi alioharamisha Allah kuuawa isipokuwa kwa haki. Zinaa ipo katikati ya aya mbili zinazokataza mauaji. Kwa maana hiyo zinaa ni mauaji. Sasa wewe fikiria, unapotoka na akili zako na uzima wako kwa furaha kubwa, unakwenda unazini, unapambana na makatazo ya Allah subhanahu wa ta'ala, ambaye atakwenda kukusimamisha mbele ya haki akujadili, kwa nini ukafanya hivi, kwa nini ukazini, kwa nini ukaua, kwa nini ukatoa mimba. Haya yote ni masuala ambayo lazima uyaandalie jawabu, na siku hii itakuja tu. Allah subhanahu wa ta'ala hana haraka. Innahum yakiduna kaidan wa akidu kaida famahhilil kafirin, wape muda, wape muda, amhilhum ruwaida, wape muda kidogo.